Tulia tu, tulia. Hebu chukua bag yangu nitolee handkerchief. Bag yangu iko ya black. Toa handkerchief iko.
Chairman.
Wacha nitoe.
Chairman ataongea. Chairman ako na shida.
Kwa jina ni Elizabeth Auma. Mimi ndio Mama Brian Odhiambo ambayo KWS walichukua tarehe 18 na sijui kwenye yako mpaka saa hii. Nimebembeleza ya kutosha KWS waniletee mtoto wangu, hata kama walimuua waniletee, nitaridhika nizike. Naomba tu serikali yetu ya Kenya. Mimi sitaki vita yeyote, ni mtoto yangu tu nataka juu niliona na macho yangu wakimvuruta wakimpeleka ndani ya game park. Kwa nini KWS wasinitolee mtoto wangu kwenye walipeleka? Kama ni kwa kunyenyekevu nimeomba ya kutosha. Nimevumilia wiki ya 3 sasa, mtoto wangu sijui kwenye yako. Mtoto mwenyewe ananiletea ndoto, anasikia baridi, niende nimsaidie. Sijui naenda kusaidia mtoto wangu wapi. Sijui kwenye nitamtoa niende nimsaidie. Naomba KWS tafadhali, nileteni mtoto yangu, hata kama mlipea fisi, nileteni tu, nitaridhika na hiyo mfupa yake niende nizike. Tafadhali. Nimeongea ya kutosha, nimesunguka ya kutosha, silali, sikuli, sijui kwenye mtoto yangu iko, sijui ako na nani. Mtoto mwenyewe ananiambia nasikia baridi niende nimsaidie. Sijui nitamsaidia nikipitia wapi. Hata wenzake wameshindwa kuenda shule. Watoto ukitaka aende shule anakataa aendi shule. Munisaidie nipate mtoto yangu. Hata kama ni mfupa imebaki nitaridhika. Hata kama mlipea fisi akakula nitaridhika na hiyo mfupa. Hata kama mlitupa kwa maji, endeni mnitolee. Nitaridhika na hiyo mwili nitapata. Tafadhali naomba munisaidie tu nipate mtoto yangu. Mimi sina vita na mtu. Ni mtoto yangu tu ninataka. Na si ati alipotea, alichukuliwa na KWS nikiona na macho yangu wakienda. Na hakuna pahali anapatikana. Na walimpiga na walimvunja. Juu hata mtoto ananiletea ndoto mguu yake haina nguvu. Inamaanisha walivunja mguu yake yote hakuna. Naomba nileteni tu mtoto wangu, hata kama ni mfupa nitaridhika. Niende niweke kwa shimo pale, nijuage mtoto wangu nilizika hapa. Nime relax ya kutosha. Lakini kwenye imefika, naomba Mungu aingilie katikati. Na serikali waingilie katikati. Nipate tu mtoto wangu tu. Mtoto wangu tu, mimi sina hata vita na KWS, ni mtoto wangu tu naomba wanipe. Niliwaona wakichukua, hapatikani palipopote. Na ni yao wako na yeye, na wanajua hata kama walimuua, wanajua ni wapi walimtupa. Si waende watoe tu kwenye walimtupa waniletee. Mimi ni mama mzazi. Vile hao wenye walipiga mtoto wangu walizaliwa na mama mzazi kama mimi. Vile natoa machozi, hii machozi yangu haitaenda bure. Hii machozi yangu yenye nalia usiku na mchana na asubuhi haitaenda bure. Wenye walichukua Brian wanirudishie. Hata kama wanaogopa, warudishe pale kwenye walimtoa Kisumu ndogo. Nitaenda nimuokote hapo na niende nimpeleke pahali. Naomba tu, naomba.
Ujumbe wako kwa rais?
Mimi naomba tu rais aingilie katikati, wanitolee mtoto wangu, aongee na KWS wanitolee mtoto wangu.
Naomba rais wetu wa Kenya, ongea na KWS wanitolee mtoto wangu kwenye walitupa. Hata kama walitupa kwa shimo, waende wanitolee. Hiyo tu ndio jumbe yangu naweza ambia Mr. President.
Toa bagi yangu hapo iko. Bagi yangu iko wapi? Bagi yangu iko wapi? Nitoe handkerchief iko kwa bagi yangu.
There was this aspect of the rejoinder. There's this question you asked me. You've asked me as to what we will do if the ultimatums are not met. Kenya is a global community. Kenya has ratified the international law, per Article 2, Sub-Article 4. If at all Brian will not be produced, we are even willing to go to ICC. And we want to tell the Inspector General of Police, remember the buck stop at you. You remember what happened to Brigadier Brian, when he was arraigned in ICC. The political leaders were not with him. He was alone because the buck stopped at him. We are a global community. Persons with disability are not only in Kenya. Issues of human rights are cross-cutting. So if we believe that the justice system in Kenya is not working, we are willing to connect with our lawyers. And we will seek justice for Brian up to the apex court, even if it means to go into ICC. Because the law must be upheld. And we are urging the head of state, in the third schedule of the Kenya Constitution, you swore to protect the Constitution, the rule of law. The rule of law demands that every Kenyan must be protected. The rule of law demands, the Constitution demands that you must protect Kenyan citizens. You are given the sword and the Constitution, subject to the Assumption of Office Act. You remember what you said, that you will defend the Constitution and the rule of law. The rule of law demands that every Kenyan must be protected. We are urging you, the head of state, take charge of this country. We don't know, this is where people are saying back and forth. And we are telling the Inspector General of Police, Kanja, stop being an extension of the executive. Stop being an extension of the interior. Interior only deal with the issues of policies. But as a matter of command, in Article 245, sub Article 2B, the buck stop with you, Kanja. Kanja, we are telling you, if Brian will not be produced within the stipulated time, we know the matter is sub judice. We know it is in court. And we are urging our lawyers to do what they are supposed to do. If we feel that Brian will not have achieved justice, we will mobilize our lawyers and we are going to go to international court. We believe that life is sanitized. We believe that everybody has a right to life. We will not allow our victim to be wounded. Last time, Austin died during the last year. Austin, for your information, was a person living with disability. Last year he died, a man under autism. We kept quiet. Right now, for Brian, we will not keep quiet. We will seek redress in the international court. We will not be coward. The law was made for human beings. So if you tell me that we have no service, persons with disability are protected by UN Convention, we will move to any court to seek legal redress. Thank you.
Kwa majina naitwa Jojo Otieno, chairman wa Nakuru Town East wa walemavu. Sasa kusudi yetu kukua leo ni kuonyesha umoja na ule mwenzetu ambayo kijana yake alipotea, Elizabeth Adhiambo, ambao Auma, ambao kijana yake ni Brian Odhiambo. Sasa sisi tulionelea kama walemavu kwa sababu si hatuwezi andamana, tukaonelea tuweze kuita press conference ili kutoa kililio chetu kama walemavu. Sasa kama mimi nikianza, kabla nipewe wenzangu pia waweze kuongea, tunalilia serikali waweze kutusaidia kwa sababu huyo kijana ambaye alikufa ndiye alikuwa breadwinner wa huyo mama, na si vizuri mama kupoteza mtoto wake hivyo, ajui mali yako, ajui hata mahali kuko. Afadhali hata kama wangemleta akiwa amekufa, at least mama ajue ako na mtoto wake azike, kuliko mtoto kupotea hivyo bila mama kujua vile mtoto anaendelea. Ni uchungu, hata sisi wenyewe tumeshindwa vile tutafanya. Ni ile tu tungekuwa na uwezo wa kuandamana tungeandamana hii town, lakini ni vile hatuna uwezo. Sasa ningeomba watu wa KWS waweze kujaribu watotolee kijana akiwa hai ama amekufa, asingojee ati baada mara kotini yaamue ama nini. Sisi kitu tunataka kijana wetu atolewe. Sasa kwa sababu tuko wengi, nitapatia Maina aongee kidogo, alafu Pastor Belly atatutolea press conference ile ambayo tumeweka pamoja kama walemavu, itakuwa kitu kimoja sawa.
Okay, my name is Maina Karanja from Nakuru Town East constituency and Nakuru East Sub-County. We are the Sub-County Committee for Disability, and we are here to seek justice for our friend Elizabeth.
Who has a disability and a disability member in this community. So Brian is the son of Elizabeth, and we are here to seek justice for Brian. Atolewe vile yako with whoever did whatever he did. And the biggest justice we are seeking is justice for Elizabeth, the mother to Brian. So our plea as the disability community is to get justice for our friend, our community member, Elizabeth Auma. Thank you.
I'm James Bogwa, Nakuru activist and one of the member of people living in disability. Okay, we are here to demand the rights of one of our fellow. Mama Brian ni mmoja wetu, and saizi by the way tuko na uchungu sana honestly. Tukiona yenyewe ule kijana ndiye alikuwa breadwinner wa ile familia. But for now they have abducted Brian. You don't know the pain that mlemavu anakuanga nayo pale hivi enyewe. Ukiona tegemeo yako imeondolewa enyewe, this is not justice and it is very painful. And then ule mama anaenda tu pale hivi ana demand son wake tu only alive or dead. But why? Why government doing this to us? Mbona yeni mmenyanyasa vijana, mmeshindwa mpaka mmekaa mpaka kwa walemavu. It is very painful. Hata mimi I know what abduction mean. So hata kama mmeficha Brian, tafadhali tunaomba mtupe amani tafadhali. Tunalia kila wakati, and me, I'm meaningful and I'm very meaningful to this because there is law of Kenya. We will demonstrate kama venye mwenzangu amesema hapa for 43 hours. Kama hamtakuwa mmeproduce Brian, hata kama hatuna nguvu, sisi tuko na nguvu, tunajimudu. Ile nguvu kidogo tuko nayo, we will demonstrate. And the moment unaona mlemavu akitokea kwa barabara anajipigania, mjue hata Mungu amekasirika. Mjue Mungu amekasirika. Hatuna nguvu. No, honestly, if you not produce Brian, we will demonstrate and we'll fight for our rights. This is our country and this is a democratic country. Thank you. Thank you.
Okay, kwa majina naitwa Peter Otieno Ezekiel. Mimi ni mkaaji wa Kivumbini Ward na mimi ni chair wa Kivumbini Person with Disability na also assistant secretary wa Nakuru East Sub County for Person with Disability. Hivi leo asubuhi ya leo tumekuja hapa ili tusimame na dada yetu ambaye ni Elizabeth. Elizabeth ni mmoja wetu, ni mama wetu ambaye tunampenda pale chini, na sababu ya kukuja hapa ni kwamba kutokana na kupotea kwa kijana yake ambaye inasemekana alipatikana gemu na akapotea. Sisi ombi letu ni kwamba kijana haweze kutolewa. Tumejua ya kwamba kuna kesi kotini na tutarudi tarehe 6. Tungeweza kuomba kwa upole, kwa unyenyekevu ya kwamba huyu mama aweze kupata haki yake na kijana aweze kupatikana. Tulishangaa sana tukiambiwa na DCI ya kwamba wamejaribu kutrack na hawezi kumpata. Huyugi pia ambaye amesimamia Nakuru Game Park akasema ya kwamba he is not aware of Brian but he is aware of the person who escaped. Tunajiuliza person who escaped ni nani? Akasema ya kwamba the person escaped but they did not take his details. Tungeweza kuomba kwa upole ya kwamba Brian aweze kupatikana kwa sababu tunajiuliza who is safe in this country. Kama mtu anaweza potea tu kama kuku na tunaambiwa ya kwamba haezi patikana, then nani atatusaidia sisi kama wananchi ambayo tunategemea serikali yetu? Tunajiuliza ni wapi tutapata justice yetu. Kwa upole tungeomba tu tafadhali, kama hatujajitokeza kwa barabara, tuweze kupewa kijana yetu na mama at least roho yake iweze kutulia. Na asanteni.
Walemavu power! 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 Viva!
Viva! Kwa majina ni Geoffrey Randiki, mkazi wa Kivumbini Ward, eneo la Manyani. Siku hii ya leo tumejumuika mahala hapa kuhusiana na mmoja wetu ambaye ni mamake Brian na kuhusiana na kesi ya Brian yenyewe. Ni kitu la kusikitisha sana kwa kuwa mtoto ataweza katolewa nje ya game park na kuingizwa ndani na kwenda kupotezwa.
Inatushtua. Alipokamatiwa pale hivyo nje, wangekuwa na sababu tosha ya kumtoa pale hivyo bila kumuingiza kule ndani na kumfikisha kituo. Lakini tulikuja kushtuka ya kwamba aliingizwa ndani ya game park umbali wa kilomita 5 akiwa amefungwa na kamba, akivurutwa, mtu anakuja kuambia ati aliescape. Inatushtua na inatuchanganya pia, utaweza escape vipi umbali wa kilomita 5 ukiwa umefungwa na kamba na utoke kwa mikono ya hao maafisa wa game park? Kwa hakika hawajui kila wanachosema, hawako sure na chenye wanataka wanasema. Na ombi letu, hata sio ombi sasa, tuna demand ya kuwa waturudishie kijana wetu mahali pale penye walimtoa. Tumechoka kuomba, imefika wakati sasa wa action. Na vile mnasema ati hatuna nguvu, nguvu tunayo, mdomo tuliachiwa mdomo, tutaweza tukaongea. Kutembea ndo tuwezi tukatembea kwa haraka kuwafikia mahali penye walipo. Lakini kwa uhakika tunangoja tarehe 6 watuletee kijana venye walimchukua. Kuchapo ni sawa, tutaweza peleka hospitali na tutasimamia hizo mabili na tuone ni aje, lakini wasituletee mtu na story mob. Chenye sisi tunahitaji ni Brian aletwe akiwa hai, atakuja tusimulia ni lini litendeka mahala pale. Na kwa maafisa wa Game Park, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili watu kuchapo pale hivyo na kupotezwa, wengi wamepotea. Na hii ya Brian ilikuwa tu ni limelight ya kuonyesha ya kuwa maovu yenye yamekuwa yakitendeka mahala pale. Hawakutarajia ya kuwa itakuwa namna hivi. Lakini yetu kama PWDs Nakuru Sub County, Nakuru East Sub County, tutajitokeza kwa wingi hiyo siku ya tarehe 6, na kuanzia hapo hivyo, kama hawatakuwa wametoa Brian, tutasemezana ukweli. Na kwa vile chair wetu alikuwa ameshasema tuta occupy hiyo ofisi yake hadi siku yenye watamtoa, tuko ready kufanya hivyo. Na kama iko na matiaga za kutosha kupiga walemavu wazieke, juu kwa uhakika hatutaachilia mmoja wetu apotelee hivyo. Itakuwa ni mtindo kama wenye wiko sawa wamekuwa wakiabductiwa hivyo na wanapotea. Sasa sisi wametuingilia, tutafanya nini kama serikali haiwezi kaingilia? Tangu hiyo siku wamenyamaza na wakanyamaza kabisa. Hakuna yeyote mwenye amejitokeza, hata kama ni rais ama makamu wake ama ni nani. IG mwenyewe hata bado hajaongelea kuhusu hii kesi. Inaonekana tuko kivyetu na tutakubali kamwe. Sasa wakati imefika ya hao wenyewe kuwajibika, waturudishie kijana yetu vile walivyomchukua. Asanteni.
Walemavu power.
Power.
Walemavu power.
Mweke kwa mdomo sana chini kidogo.
Chini.
Anaweza imeza.
Oh.
So hutachoka.
Ah, niko sawa.
Ah, huyo ana strong.
Haya, anza Beli.
Alikula bangi
Good morning. My name is Pastor Belly, member of the Committee of Leadership of Persons with Disability, Nakuru East Constituency. I want to release a press statement from Nakuru Persons Living with Disability in regard to the disappearance of Brian Odhiambo. But before we speak about these things, there are brief facts that we want to highlight about Brian. Brian Odhiambo was reported to have missing 3 weeks ago by her mom, her mother, Elizabeth Auma, who happens to be a person living with disability. And as my colleague have told you, Odhiambo was the breadwinner of her family together with her mom. Her mom was depending on her seriously. And there was persons with disability. There are various issues that occurs here or surface here. We want to know whether it is within the established laws of the land for a person to not to be arraigned in a court within the established 24 hours, if at all there was an offense that was done. We also want to know whether the principles of habeas corpus that demands that a person should be arraigned in a court, if at all he was a criminal. We demand that whether we are safe as a population, because of recent abductions are happening in our country. We pray that the Inspector General of the Police, who's the buck stops at him, as per Article 249, Sub-Article 2B, that the command of the police service vests with the Inspector General. Persons with disability are worried if we find one of our colleagues being abducted, and up to now we don't know where she is, where he is. We are praying that justice will happen to Odhiambo, and we are also asking the relevant authority, as what we witnessed recently during the demonstration, that there were tear gas canisters that were tear gas in schools and in our residence, which contravenes Remember that there are persons with disabilities that lives in homes. We want to condemn it seriously and pray that police should be humane when they are dealing with the public and persons with disability at large. We are also demanding and praying and asking the IG, the buck stops with him, that within 7 days, if Brian will not have been released, then we will invoke Article 37. We will picket and we will occupy his office until Brian is released, whether dead or alive. This is not an excuse. You must produce Brian. We know the matter is in the court of law as a matter of sub judice, but we want to tell you, we want Brian to be produced. We will mobilize more than 200 tricycles and persons with disability and occupy your office until you release Brian. Aluta continua, sema nua.
Noa.
Aluta continua.
Noa.
Aluta continua.
Noa.
Walemavu viva.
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 Power.
Power.
Thank you. Brian is physically challenged. She's physically challenged, and she's a member of our group. Yes. Any more question? Mother of, she's called Elizabeth Auma. She's physically challenged. She doesn't move. She depends on Brian for her well-being. Brian is the one who supports mother. And we believe the right of life is anchored in law. Nobody should take anybody's life. Nobody. Life belongs to God. Life is sanitized. Even God, life belongs to God. No human being should take anybody's life. Whether it's the worst crime, even God did not kill Satan. Satan is still alive. So you don't kill a human being and pretend there's no way. We want to tell them that we want Brian to be produced, whether dead or alive. And we want to tell them, we are not afraid of Subarus that comes and monitor us. We are Kenyans and we must demand justice. And we want this issue of extrajudicial killing to end. End. Nobody should claim that he doesn't know what is happening. We live in a country that is governed by the rule of law. We will not be afraid. We will demand until Brian is produced. Thank you.
And tell us what happened, because they know. They know very well how that boy has disappeared. They know where they placed him. Somebody there should take responsibility. But because they think we are so vulnerable, they can just say anything and get away with it. This is not going to be the case. We may have to appeal even to the highest authority, who I know would always answer and respond to what we are asking. That Brian be produced. That is the demand. We are not requesting ourselves. We cannot request them because Brian does not belong to them. Brian has got a parent with a disability. Brian was supposed to take care of his parents for the many years to come when she is not able to work. But when that happens, that means now this mother has remained without a caregiver. But somebody somewhere is just happy. When you call him to court, he will tell you his own stories that he has fabricated. When the press goes to him, he will still fabricate stories. I hear they say that Brian ran away. You all know the police. We are not new to the police. There is no way that he could run away. The police will even shoot you if you are running away. They will immobilize you. So to pretend to tell us that Brian ran away and that they could not see where he ran, and he was with some officers, that is a lie. Let them stop telling lies so that we know the truth. If we do not know the truth, we shall not be settled at all. We shall still keep on demanding. That truth must come out clearly so that the mother can wipe her tears. Thank you.
Walemavu power.
Pardon? I had said my name is Fred Owako. Here where we stand is Nakuru East. I'm the chairman of the Peace Committee in Nakuru East. And you know peace and security go hand in hand. I'm also chairman of persons with disabilities.
Walemavu.
She's being comforted, yes, but even if you refer to the Bible, during the days of Herod, when the children were killed, there was a lady there who was being comforted, but it was not possible to comfort her. So it is not easy to comfort a parent who has lost a child.
Kwa majina naitwa Millicent Achieng.
Ninacheza na mama wa Brian Odhiambo na Elizabeth Auma ni rafiki wangu wa karibu na tena ni dadangu wa karibu. Na mtoto wake alichukuliwa na watu wa KDF na alichapwa kama ng'ombe KWS, na alipigwa na maskari kama ng'ombe na akaumizwa na akavurutwa kama gunia akiwekwa kwa gari. Ambayo tumejaribu kutafuta, tumejaribu kuwaomba watusaidie mtoto wawezi. Serikali kae ikijua huyu mama ni mlemavu na huyu mama pia ni mama mjane. Huyu mtoto wake ambaye amepotea ni mtoto wake first born, na ndiye alikuwa breadwinner, anatoka akienda kumtafutia ndiye akimletea. Na sasa hivi leo mama amebaki na mahangaiko na amebaki na uchungu. Huyu mama akuli, huyu mama anateseka na anakaa hapo. Tunaomba watu wa KWS watupatie Brian Odhiambo penye haiko. Wawache kusema Brian Odhiambo alikimbia. Polisi akichapa mtu kama mnyama hawezi kukimbia, kwa maana walimvunja mpaka mguu, hata shingo zingine waliumiza. Wasisema ati mtoto alitoka kwa gari akakimbia. Wanajua penye Brian Odhiambo haiko. Na tu sasa imefika wakati ambao tutawaomba. Tuna demand, tunahitaji kwa nguvu watupatie mtoto wetu Brian Odhiambo mahali aliko. Kama walimuua, watupatie hiyo mwili tuende tukazike. Sisi hatuwezi kuchukua watoto na kutupa kama takataka. Tunamzika mwili. Tunawaomba mahali ambao walipeleka Brian Odhiambo, tunamhitaji kwa nguvu. Sasa hii hatutawaomba. Sasa tunataka kwa nguvu. Wasituchukie vile tuko hivi. Sisi wote tunaumia. Vile tuko hivi, tuko pamoja na ni members wetu. Tunahitaji serikali mahali alipo aingilie kati, aongeleshe watu wa KWS, watoto watoe Brian Odhiambo penye haiko. Wanaumiza umama na watoto wao wengine. Hata watoto wa Brian Odhiambo sasa wakuli ni watoto wachanga. Bibi sasa pale anaumia, anahangaika, anateseka, hana mbele wala nyuma. Watoto wanaumia. Mjukuu amekwama kwa shosho yake, anasema shosho, sitatoka kwa hii nyumba bila kuona baba yangu, nataka nitoke na baba yangu. Tunawaomba KWS penye waiko wawache kucheza na sisi kama panya na paka. Tunahitaji Brian Odhiambo mahali alipo, tunamhitaji na tuna demand. Sasa tutawabembeleza na tutaogopa, tuna demand huo kijana mahali alipo watolewe. Huo watoto wanahangaika, mama anahangaika, mama akuli, mama hafanyi chochote, mama iko hapo. Wanahitaji tena huyu mama aondoke, awache watoto wakiwa yatima. Huyu mama amehangaika na mtoto wake. Mama ni mjane, atafuta toke under struggle. Akuleta watoto, alete mtoto ndo watoto wakule. Mtoto amekuwa mkubwa na style asaidie mama yake. KWS inachukua mtoto, wanachapa mtoto kama nyang'ao. Mimi najua mtu akifanya makosa, serikali, mimi nataka kuuliza, mtu akifanya makosa na style ashikwe, apelekwe Bondeni Police Station, astakiwe mashtaka yenye amefanya. Na huyu mtoto hakupatikana hata na samaki, hakupatikana na chochote, hakuna silaha ambayo alipatikana. Walimchapa kama umbwa na kukanyaga kanya. Huyu mtoto alikanyagwa na kaumizwa. Wakaumizwa, akaumia kabisa. Hata mahali alipo, kama walimtupa kwa shimo waende watoe. Hata kama ni mfupa watupatie. Sasa hatutawabembeleza saa hii. Wakati kama saa hii vile tuko hivi group, hatutabembeleza watu wa KWS. Penye huyu mtoto haiko, Oyugi hawaje kusema ati mtoto alitoka kwa gari. Hata huyo dereva wa KWS hawezi kusema mtoto alitoka kwa gari. Na yeye ndio mwenye alikuwa anakanyaga mtoto mpaka anakanyaga mdomo yake, akisema awache kuongea. Atupatie Brian Odhiambo penye haiko. Tunataka Brian Odhiambo. Bila Brian Odhiambo tutatoka. Waje hiyo tear gas ambayo wanaturushia. Mimi ni macho moja na hii macho yangu inaona mbali na sitaogopa. Nashukuru Mungu vile nilizaliwa. Tunahitaji Brian Odhiambo. Hata kama watatupiga na tear gas, tutakubali hiyo tear gas. Hatutaogopa tear gas. Imewekwa kwa ajili ya sisi. Bila hiyo tear gas serikali haitapata pesa. Watupatia na ni ushuru yetu. Bila sisi tutatoka kwa barabara kama walemavu. Tutatembea kote kote. Tunahitaji Brian Odhiambo. Hiyo Thursday kesi inapoendelea mahali pale, wasituletee maneno zingine za ujinga, maneno zingine za upuzi ati ilikuwa ikaenda. Hao watu wanapoingia mahali pale, tunahitaji Brian Odhiambo mahali aliko. Na hao maskari ambao walichapa watoto kwa sasa hivi wanastahili wakae ndani. Hata Oyugi anastahili awekwe ndani, akuwe kwa cell. Asikuja mahali pale kama anafurahia. Alizaliwa na mama vile huyu mama pia alizaa Brian Odhiambo. Haiko na watoto. Wakati unachapa mtoto wenyewe, kumbuka kesho itakuwa kwako. Sasa tunahitaji Brian Odhiambo. Hatutacheka na nyinyi na tutaongea na nyinyi. Sasa ni kudemand. Tunahitaji Brian Odhiambo mahali alipo, wamtoe. Comrade power. Comrade power.
Walemavu power.
Comrade power.
Viva!
Rais Ruto mahali alipo. Ninaongea na rais. Rais Ruto mahali alipo. Mimi ni mama ambaye niko na macho moja, nilizaliwa hivyo na nashukuru Mungu. Na ninaomba Rais Ruto mahali alipo, Maskari zake wanalala. Kuna wakubwa wanaingia kwa samaki mahali pale, wanavua samaki, wanatoka na magari wakienda kuuza. Lakini ule mnyonge mwenye hana mbele wala nyuma, akienda kutoa mbili, anashikwa na nyuliwa. Na muomba mali alipo, aingie mahali hapa kati ya Nakuru ya watu wa KWS, aingie ndani, aongee na watu wa KWS. Nao maskari wote wanastahili wafungwe. Watoto wengi wameuliwa, watoto wengi wameumia, lakini Mungu alikuwa na uwepo juu mtoto wa mlemavu apoteangi, mtoto wa mlemavu anasimama imara. Ndio unaona leo tumejitokea kwa ajili ya Brian Odhiambo. Tunawaomba, watoto waliwacha confirm, watoto waliwacha uwizi, wakaenda kutafuta ile samaki ni Mungu alileta. Sasa tunaomba rais mahali alipo aongee na maaskari zake, aongee na Oyugi, atupatie mwili ya Brian Odhiambo. Sisi hata kikuja namna gani tutamchukua. Ni hayo tu.